Vipi wapendwa, ni mimi AJ Mastory. Leo nimekuja na habari ambayo inamhusu Nandy na Billnas. Ya? Ni wapenzi kama mnavyojua, tena ni fiance kwa sababu alimvalisha pete ya uchumba kabisa. Kwa hivyo wanasema kwamba kwa mambo ya hapa na pale inasemekana kwamba wameachana kwa sasa. Lakini kwa mujibu wa Nandy anasema kwamba wamepeana break. Okay? Ni mambo ya ki mapenzi tu, lakini anafikiri labda watarudi tena. Yeah guys. Kwa hivyo kwanza kabisa ninaweza kusema kwamba asante sana kwa Leak Media kwa kuwezesha kuipata clip hii ya. Yeah guys, basi tusikilize maoni ya Nandy, alafu pia kutakuwa na clip nyingine ambayo inafuatia ya nani, bodyguard wa kina Nandy, na pia ameweza kuelezea kwa upande wa chanzo cha hawa kupeana break ama chanzo cha matatizo yao ni nini. Okay, basi tusikilize Nandy akiongea, lakini sauti yake haisikiki vizuri, lakini clip ya pili mtaweza kuelewa vizuri. Haya basi, asanteni na basi tusikilize hiyo clip.
Kuna utofauti wote kati yako wewe na Billnas?
Yeah, upo. Haya ni mambo tu ya mahusiano, but now to tuachane na hayo.
So unakiri kwamba ni kweli kuna kutokuelewana?
Yes.
Okay. Ni muda gani mpaka sasa?
Tuna muda mrefu. Mmoja na kitu atakuwa anachanganyikia. We are not okay, lakini so kwa yani sio kitu kikubwa. We are just not okay. Tumepeana tu break kidogo. Yes. Yeah, hivyo.
Billnas amefanya nini? Amecheat au amefanya kitu gani kikubwa ambacho kinafanya mpaka ukampa break?
Ni vitu tu vya kawaida, ama kitu serious sana. Ni vitu tu vya kawaida.
Labda mmeshare na ndugu, jamaa na marafiki kuhusiana na namna ambavyo mnaweza mkamaliza tofauti zenu?
Ah, sitaki. Bye.
Yeah, ni official bodyguard wa Nandy ambaye alinipa kazi hiyo Moko. Moko ni manager wa Nandy. Yeah, lakini pia ilikuwa inafika kipindi tunamsimamia Nandy na familia yake kiujumla.
Tuwekee sawa. Ile kapo kweli imevunjika mzee wangu.
Pete. Kwamba alisahau, sio imedondoka, sio yani sikufuatilia sana kwa sababu sio issue zangu. Kama Billnas kweli alimvisha kwa mwake hana ile kitu. Inauma mzee wangu. Yaani inauma kinoma noma. Kwa nini uvue? Umeacha wapi? Na wewe ni mwanamke wangu kivipi? Kuachana kwa Nandy na Billnas au kuoana kwa Nandy na Billnas, yote ni maisha kabisa. Yaani ukizungumzia washikaji fulani wa ukweli, Billnas ni mshikaji. Kwa sababu mimi nimefahamiana naye kabla hajadeal na Fau. Tumuite.
Guys, kama mlivyosikia ndio hivyo, na pia shukrani zangu ziende kwa Bongo Trend TV. Nimeweza kuipata hii clip ya mwisho. Yeah guys, kwa hivyo chanzo kilikuwa ni pete kama mlivyosikia, na huyu mshikaji anaonekana amechukizwa na hiyo tabia kwa sababu ni mshikaji wa Billnas. Yeah guys, kwa hivyo ndio hivyo mambo ya kimapenzi. Aya, mimi nataka kusema kwamba kama bado hujasubscribe kwa channel yetu, basi ningeomba onyesha mapenzi yako kwa kusubscribe, pia bonyeza alama ya kengele ili uwe mtu wa kwanza kabisa kupata habari zetu pale kila tutakavyokuwa tunaposti. Mimi nataka kusema asanteni na kwaherini. Ni mimi AJ Mastory, kwa heri. Bye.